Bodi na mabaraza yote ya kitaaluma ya sekta ya afya yanatakiwa kujipanga kurejesha asilimia ya fedha wanazokusanya kwenye mikoa na halmashauri ili wasajili wasaidizi wawajibike katika ngazi za mikoa na halmashauri na kuharakisha kuwahudumia wananchi. Hayo yamesemwa leo na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya Bodi ya Ushauri wa Hospitali Binafsi iliyofanyika kwenye ukumbi wa hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma.
Lakini nirudi kwa wajumbe wa bodi mpya ya FAP. Majukumu ya bodi ni kama alivyoainishwa kwenye vifungu hivyo namba 7 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya hospitali binafsi ya mwaka 91. Mmesema vizuri, naomba nisiyarudie kwa ajili ya kuokoa muda. Haya majukumu mnayafahamu na yanafahamika. Mnachotakiwa mkayawekee mpango kazi. Mimi wanapenda sana kwenda site. Napenda sana kufuatilia. Nikija pale nitasema aha, jukumu liko wapi hapa? Naanza kusoma mfano. Kuzingatia na kumshauri waziri juu ya utoshelevu wa majengo yoyote kwa hospitali binafsi. Alafu naangalia miezi 6 imepita hujanishauri chochote kwenye majengo binafsi. Mimi naanza kukushangaa. Kwa hiyo lazima uweke mpango kazi. Hayo majengo yako vizuri, wenzetu walishauri nini walipopita kule, na nyinyi mnataka mshauri nini? Changamoto iko wapi? Vikao vyenu mlivyokaa vikasema ni hapa, mkaleta tukalifanyia kazi. Kumbukumbu za wamiliki wa hospitali za watu binafsi. Unakuja kumwambia mtu kesho anatakiwa taarifa bungeni, nipe basi taarifa za wamiliki binafsi, anachukua wiki na mfumo anao. Ina maana hakuna continuous assessment. Amejaza vitu kwenye mfumo lakini havi analyze vilete maana, linakuwa linatusumbua sana. Lazima jukumu hili lifanyiwe kazi vizuri ili ukiulizwa uweze kujibu kwa wakati. Kumbukumbu zangu mimi hizi za makampuni, za taasisi, sijui vituo vya dini na asasi, data lazima zichakatwe, usisubiri kuulizwa. Hapa mnasema kwamba jukumu gani kutekeleza majukumu mengine kama ambavyo yanaweza kutolewa kwenye bodi na sheria yoyote iliyoandikwa au kama inavyotarajiwa. Yote haya yawekewe action plan, yanaripotiwa vipi on quarterly basis mnapotoa ripoti zenu. Aidha, ni wajibu wenu kama bodi kuhakikisha kuwa mnasimamia na kudhibiti hospitali binafsi ambazo zinasimamiwa na watu au mashirika yaliyoidhinishwa pamoja na utendaji wao. Limesemwa hapa kwamba mule ndani mle lazima wafuate sera katika kuhudumia wananchi. Kuta mtu sijui anatumia sera ya wapi, yaani hata haieleweki. Sasa ukikutwa, ukajadiliwa, ukachukuliwa hatua, unaanza kulalamika. Haya myaweke wazi kabisa, miongozo ni ipi tunayofuata. Kama watu wana kitu kizuri, kwa sababu sekta binafsi mimi naipenda, iko very fast kusoma kutoka nje ya nchi kule mambo yanavyoendelea. Sasa na nyie msiwe rigid na sera zenu, mmekaa nazo tu hizo hizo, si muwasikilize. Mtu anakwambia hivi, hichi kitu kimepitwa na wakati. Ukule wanafanya hivi. We kazi yako ni kusema niletee wasilisho tuone, ili tuiweke katika muongozo wa kisera. Sisi wenyewe tunakuwa wazito kama serikali kwenda kujifunza hivi vitu. Kama mnataka kwenda kujifunza alikojifunza yeye, si ndio bodi manake ipo, si kafanya tua. Lakini cha msingi tusikilizane. Hata wao wana mawazo mazuri ya kuweza kusababisha twende na mabadiliko ya sera kwa haraka yanayoleta tija kwa nchi yetu. Hivyo bodi ina wajibu wa kuhakikisha kuwa wamiliki na watumishi wa hospitali mnazozisimamia wanaelewa sheria, kanuni, taratibu na miongozo waliosajiliwa nayo ili waendelee kutoa huduma kwa kufuata miko na maadili ya kitaaluma, lakini kama nilivyosema mwasikilize. Aidha, bodi ina wajibu pia wa kuhakikisha kuwa ina kumbukumbu na taarifa sahihi za hospitali na mashirika kama nilivyosema hapo, ili tusisumbuane. Lakini pia ni kutoa kwenye gazeti la serikali. Unaweza ukajiwekea utaratibu kila miezi 6 au kila miezi 6 walau, tukisema mwaka mtatoa
Mara moja tunataka sheria tunatoa mara moja kwa mwaka tumeshatoa na tumeshatoa.
kwa mwaka, basi mtoe, mnatoa na ijulikane kabisa, hata press watu wanajua kwamba vituo binafsi ni hivi vya mkoa huu, vya halmashauri hii, ili vijulikane. Hiyo itadhibiti vituo bubu ambavyo vinatokea bila utaratibu.
Tunajua sasa kwamba bodi hii ni muhimu sana katika kusimamia na kudhibiti hospitali binafsi nchini ili kuboresha huduma kwa wananchi ambazo serikali tumepanga kutoa. Mheshimiwa Waziri, hospitali hizi ni sehemu kubwa na ni muhimu sana katika kuchangia mchango wa serikali kuhakikisha kwamba huduma za wananchi zinafika kwa wananchi wote nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri wetu, tunatambua wote kwamba serikali ya awamu ya sita inatambua na profesa amesema hapa mchango mkubwa wa sekta binafsi sio tu Kwa sababu leo tunazindua hivi, lakini hata historia yetu ya sekta ya afya toka kabla tujapata uhuru, wakati tunapata uhuru, hata baada ya uhuru, sehemu kubwa ilikuwa inaendeshwa na sekta ya binafsi nchini, kama sio binafsi lakini hata madhehebu ya dini. Tunajua tunapata uhuru tulikuwa na hospitali 47 na watumishi wote, hasa madaktari kwenye MOs na medical doctors, nakumbuka kama 547 hivi nchi nzima yote hii ambayo ina square kilomita zaidi ya 900,000. Kwa hiyo ni sekta ambayo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba huduma kwa wananchi zinafika katika ubora ule. Lakini la msingi kabisa tunajua na tunatambua faida ya ubia baina ya sekta binafsi na serikali, sio tu kuongeza mtandao wa huduma za afya, lakini inaongeza ushindani. Na Profesa, nakushukuru sana umelisema hivyo. Ukienda kwa mfano Aga Khan pale, alafu ukienda kwenye vituo vyetu kuna cha kujifunza pale. Na mimi nikiwa katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa, sikuwahi kuwa muumini wa kufunga kituo eti kwa sababu kina makosa mbili tatu. Tulikuwa tunakaa mezani, na kwa mara ya kwanza nimekutana na Ogiro Mtwara kule. Kutoka hapa amekuwa tunawasiliana naye sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunatambua sana umuhimu wa sekta hii.
Kwa vile wengi wa wajumbe wa bodi mpya ya ushauri wa hospitali binafsi ni wapya katika bodi hii, basi niwaombe wajumbe wapya mpitie sheria, kanuni na miongozo ya bodi yenu kwa kushirikiana na wale wa zamani ili muweze kuwa na nafasi nzuri ya kushughulikia utekelezaji wa shughuli za bodi na maagizo yatakayotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Afya siku hii ya leo kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo ambayo ipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nichukue fursa hii kuwapongeza sana wajumbe wapya wa kuteuliwa kwa kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi ya ushauri wa hospitali binafsi. Vile vile nirudie tena kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii kwa ushauri wako mzuri ambao umekuwa ukiutoa mara kwa mara ambao uliweza kusaidia kupatikana kwa bodi yetu hii ambayo tutaizindua rasmi leo.